Na mtazamaji, leo napiga story na mashabiki wa Manchester United ambapo wataelezea kuhusiana na klabu ya Manchester United kiujumla, lakini pia kama tunavyofahamu sasa hivi Manchester United yupo kwenye Europa ambapo atakipiga kwenye fainali dhidi ya Spurs. Je, nani atakayechukua ubingwa wa Europa? Basi nitapiga story na mashabiki ili waweze kunieleza kiundani zaidi, na jina langu ni Anko Soro. Inakuwaje mzee wangu?
Poa kama kawaida.
Kama kawa, unaitwa nani?
Shwari. Mimi naitwa Gabriel au Gabi.
Gabriel.
Au Gabi.
Sasa tukitazama kwa sasa hivi Manchester United kwenye ligi na suasua, lakini Europa huko inakiwasha kweli kweli. Sasa hivi inaenda kucheza fainali dhidi ya Spurs, na tukitazama kocha Amorim anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba Manchester United anaifikisha kwenye nchi ya ahadi, lakini bado mafanikio yake hayajaonekana kivile kwenye ligi. Je, Manchester United iendelee kubaki na Ruben Amorim ama
Kwanza kabisa ligi ya Uingereza ni ngumu. Sawa. Huko Europa anakutana na timu ambazo hazijui vizuri Man U. Ndio maana mpaka sasa hivi nadhani hata kwenye fainali itakuwa ni ngumu kwa Man U. Kutokana na nini? Timu aliyokutana nayo fainali ni timu ile ile ambayo iko kwenye ligi moja. Ukiangalia Man U haiko vizuri sana kwenye ligi. Kocha wa Man U mimi naona ni bora tu timu aiache, aje kocha mwingine.
kwa nini aachwe?
Aache kwa sababu gani? Kwa jinsi ambavyo mimi nimeangalia falsafa yake ya mpira kwa pale Uingereza, naona mpira umemkataa, kwa sababu nadhani katika ligi ambayo inatumia nguvu na nini ni Uingereza. So ukiangalia hata nani kocha Guardiola sasa hivi msimu huu hapa hayuko vizuri zaidi, hayuko vizuri kama msimu uliopita. So hata kwa Man U mimi nidhani Man U ilikuwa inaweza kushuka daraja tu kama Leicester wangekaza, wangeshuka daraja. Sema tu kwa uzembe wa Leicester nini, maana Man U tusingekuwa naye kwenye ligi tena. Umeona? Maana yule kocha ni mpya, hajaendana na falsafa ya Man U. Yeah.
Wamesema kocha ni mpya na hajaendana na falsafa ya Manchester United na aondoke. Labda mnahitaji alete kocha gani ambaye unaona kwamba akishikilia Manchester United kwa msimu unaokuja walau itakuwa kwenye nafasi tano za juu au kuchukua kabisa ubingwa wa EPL?
Kwa mimi kocha ambaye anamfikiria anaweza akaja pale Man U akaendana na falsafa Man U ni huyu kocha aliyeachwa na Real Madrid. Anaweza akaendana na falsafa Man U pale. Mimi sifikirii kwamba kuongezewa wachezaji ndio kufanya vizuri. Ni wewe jinsi gani utakavyo wa kochi. Au wachezaji wanaweza kaondoka. Tunaangalia Rashford kaenda West Ham, kaenda Aston Villa. Yeah, kaenda Aston Villa kule anafanya vizuri.
Aston Villa, yes.
Sio Rashford ambaye tulikuwa tunamjua kwa Man U. Sio, umenielewa? Nadhani hata pia unaangaliaga. Sasa mimi naweza kusema kwamba kwa nini kaenda kule kapiki vizuri kwenye kikosi cha Aston Villa? Kutokana na huku kocha hajaendana na mfumo wa Man U. Yeah.
Labda sasa kwa Manchester United kwa sasa hivi tunaona ipo Europa na itaenda kucheza fainali dhidi ya Spurs. Yapi maoni yako kuhusiana na fainali hiyo ambayo itaenda kupigwa?
Kwa mimi maoni yangu kwenye fainali itakuwa ni ngumu, afu fainali itakuwa ni nzuri. Ila mimi naamini Man U fainali anafungwa.
Man U anafungwa na Spurs.
Anafungwa fainali na Spurs.
Kwa nini afungwa na Spurs wakati Manchester United unaona kaanza mwanzo kashikilia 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 hadi kafika fainali na watu wengi walikuwa wanamkatia tamaa kwamba hatofika fainali?
Mimi narudi pale pale. Kirudi hata kwenye ligi pia. Huyu huyu Spurs kashamfunga Man U. Sawa, kwenye ligi.
Haya ni mashindano mawili tofauti.
Haijalishi ni mashindano gani, lakini Man U mimi naamini na anafungwa zaidi ya goli mbili.
Anafungwa zaidi ya goli mbili. Kwa ubingwa moja kwa moja unampa nani?
Mimi nampa Spurs.
Spurs anatoa ubingwa.
100% nampa Spurs. Yeye ndo bingwa kabisa yani. Yaani hiyo bila kupepesa macho kabisa.
Mna imani na Onana?
Onana. Onana.
Ni swali tu la kichokozi, yaani la kichokozi. Mna imani na Onana?
Imani naye wengi tunaweza kusema hatuna imani na Onana.
Kwa nini hamna imani?
Unajua uzuri wa kipa unaanzia pia kwa mabeki, pia naye ili aonekane kwa bora. Sasa kama ni mabeki ni vichochoro, basi ataonekana ni sio bora. Ndio maana watu wengi sasa tunasema Onana ni bora aondoke, tuje kipa mwingine. Yeye sio mzuri hivi na hivi.
Hivyo.
Unamaanisha kwamba makaratasi yaandikwe tu thank you, yapostiwe, kazi ishe.
Utafanyaje sasa? Tunakubaliana na hiyo, utafanyaje sasa? Yaandikwe tu thank you basi, mambo mengine endelee.
Shukrani sana mzee.
Shukrani sana.
Hapo. Inakuwaje?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Kama kawaida. Wewe shabiki wa timu gani huko Uingereza?
Mi bwana Uingereza ni shabiki wa Manchester, the Red Devil.
Manchester United. Ila mnalia sana kwenye hii misimu eh.
Ni kweli, yani hilo halipigiki, lakini tunapepea kama unavyotuona. Msimu ujao UEFA tumo kupitia mlango wa nyuma. Kwa sababu sisi tumecheza Europa kupitia FA na mwakani tunacheza UEFA kupitia naniliu Europa.
Kwa sasa hivi tukitazama kwenye ligi mnasuasua, lakini huku Europa mnafanya vizuri. Ruben Amorim aendelee kusalia kwenye kikosi cha Manchester United ama afukuzwe?
Ruben asalie. Kuna kitu anacho, aboreshewe tu timu. Kuna baadhi ya wachezaji wasajiliwe, tukifanya usajili mzuri, ni kocha mzuri atatufikisha sehemu.
Kwa hiyo ndio sababu kuu kwamba asalie.
Asalie. Yani hiyo ndo sababu kuu ya asalie, sababu kuna kitu tayari ashaonyesha.
Umesema kwamba waongeze sajili ya wachezaji, labda nyewe wachezaji gani ambao mnawahitaji ambao mnaona kwamba wakiingia katika viunga vya Manchester United pale Old Trafford watafanya jambo?
Manchester inahitaji maboresho baadhi ya sehemu. Yani naweza nikasema tukipata beki, kiungo na striker, timu nzuri.
Kwani mabeki hamna?
Mabeki wapo, lakini waliokuwepo kaka, tatizo kuna Ali Maguire. Ali Maguire ni tatizo.
Mbona mnamtaja sana Maguire?
Ni mchezaji wetu haina namna. Ni mchezaji wetu haina namna, lakini Maguire ndo tatizo kwa Manchester. Pamoja na golikipa wetu kuna namna kidogo anaturudisha nyuma.
Kwa hiyo maanake unataka kumaanisha kwamba hadi golikipa hamumhitaji, mnahitaji mwingine.
Kipa pia sio mzuri. Na Manchester sitaki kuwakataa wachezaji naniliu, lakini hatukuwahi kuwa na desturi ya kuwa na golikipa mweusi. Naona kwa sasa hivi yeye ndo anatupitisha kwenye haya tunayopitia.
Umesema vyema kabisa kwamba abakie na kitu kikubwa cha kufanywa ni kuongeza usajili. Nimekuza wafanye sajili sehemu gani? Umetaja beki, viungo pamoja na washambuliaji.
Na mshambuliaji.
Na vipi kuhusu golikipa pia umemtaja. Nyie mnamhitaji golikipa nani ambaye aje katika viunga vya Old Trafford kama Onana hamumhitaji kwenye kikosi chenu?
Magolikipa wapo wengi, magolikipa wapo wengi, ni timu tu kukaa kutazama wanafanya vipi usajili tunaniliu, ila magolikipa wapo. Onana kwa alichotuonyesha, kwa mimi nasema hastahili kuwa mchezaji wa Manchester.
Apigwe chini.
Onana tuachane naye.
Sasa tukiangalia kwenye Europa hadi sasa anaenda kukutana na Spurs. Yapi maoni yako juu ya Manchester United kwenda kucheza na Spurs?
Maoni yangu kwa Spurs, mimi Manchester naamini tunachukua huu ubingwa. Spurs hana timu ya kutusumbua sisi, hususan kwenye swala la fainali. Ili kombe ni la kwetu. Kama nilivyokuambia mwanzo, tutacheza UEFA kupitia Europa.
Mbona unajiamini sana?
Najiamini kwa sababu ya mlolongo na namna ambavyo tumelifikia hii fainali.
Mmepitia visiki vingi, mmejikwaa, lakini mmefika juu.
Na mpaka tumefika, tupo fainali na kuahidi kama tulivyokutana tutakutana tena, utanithibitishia hili.
Lakini tukitazama Manchester United anatoka England kwenye ligi EPL yani.
Ndio.
Spurs naye anatoka EPL. Maanake wamekutana sana kwenye ligi na wanaelewana vizuri kwamba huyu ni udhaifu wake huko maeneo fulani.
Kweli.
Hauoni kwamba Spurs anaweza akaona udhaifu wa Manchester United sehemu fulani na wakaweza kuwapiga?
Ni kweli, lakini wakati huo huo usisahau kwamba hata hao Spurs kuna namna pia na wao kuna anguko wanalipitia. Kwa unaweza tukasema tu kuna namna tunafanana. Sisi tutatumia ile nembo yetu Manchester kwamba chama kubwa, tutapigania tuchukue hili kombe.
Kombe lazima libakie Old Trafford.
Old Trafford. Hiyo nakuhakikishia.
Hayo sio? Haya mama mzee wangu.
Pamoja mzee.
Haya poa.
Pamoja sana.
Haya poa.
Dive into the world of sports with United TZA.